Wa VOT Media. VOT Media imekwisha kuwasili hapa msibani kwa mama mzazi wa Meja Kunta hapa Temeke Tandika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia kitu ambacho kinaendelea hapa msibani. Kama ambavyo umekwisha kuona umati wa watu ni mkubwa kama hivi, lakini pia na baadhi ya wasanii pamoja na watu maarufu wamekwisha kuwasili kama ambavyo unaona kina D Voice tayari wamewasili hapa msibani pamoja na wasanii wengine wengi. Ungana na sisi mwanzo hadi mwisho kwa ajili ya kuendelea kushuhudia mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa msibani.
Shwari.
Pole na msiba.
Asante sana, poleni pia.
Asante. Unapokuwa kwenye moment kama hizi unakuwa unajisikiaje kuwafariji wenzio?
Actually msiba ni swala huzuni, kwa hiyo itakuwa ajabu sana mtu akiwa anajisikia furaha sehemu ya msiba. Na mimi ndio tulikuwa hapa limetugusa, ni sehemu ya huzuni, ndio maana tumehudhuria, tumefika hapa. Yeah.
Pengine ukaribu wako na Meja Kunta uko vipi? Kwa sababu tumeanza kukuona tangu jana. Ukaribu wako na Meja Kunta uko vipi?
Actually Meja Kunta mimi ni brother yangu. Ujue huku lifestyle ya huku tulivyo sisi tumelelewa na mabrother, ona sisi hao wote ni mabrother ambao wanatulea. Kwa hiyo umetoka huku mikononi mwa huyu, umeingia kwa huyu, umesapotiwa na huyu, umekutana na huyu. Kwa hiyo sisi huku ni mabrother kabisa by the way pia, lakini family friend, mama yake na mama yangu ni marafiki sana, mama yake namuita mama mkubwa. Kwa hiyo ni kama ndugu yangu Meja, lakini pia ni brother yangu kimuziki, ananisupport. Ni mchango wa safari yangu ya muziki, kwa hiyo I respect about that him, yeah.
Yeah, ukipata nafasi ya kumfariji kwa sababu unajua maumivu ya kumpoteza mtu wa karibu tena ni mama. Ukipata nafasi ya kumfariji Meja Kunta unamwambia nini, au pamoja na watu wengine wote ambao wamepoteza kina mama?
Alichokifanya si ni kumpa pole Meja, kwa sababu hata pole zetu sio kwamba zitafanya eti.